Hivi nilivyokuwa na kuheshimu, nilijua na wewe ndugu yangu utakuwa unaniheshimu. Lakini huniheshimu kabisa. Tena huna hata fikra kuweza kuniheshimu. Heshima yote iko wapi? Sikutegemea kabisa ndugu yangu wewe kama unaweza ukawa mnafiki kiasi hicho. Unakuja kwangu unaelezea matatizo ya mjomba wako Mwina, kumbe unaning'onga kisogo. Napoteza muda wangu kukusikiliza. Kumbe nasikiliza mpuuzi, namsikiliza mnafiki. Kala Black. Sikutegemea kabisa. Sikutegemea kama utakuwa hivi. Yaani ubinadamu wote huu ninaokufanyia, lakini bado unanigeuka. Ama hakika leo ndio naamini kikulacho kinguoni mwako.
Mwenyekiti, mbona mimi sikuelewi? Naona unazunguka zunguka tu kama nyoka sangalaza. Hebu rudi kwenye pointi basi. Uongee nini unachokimaanisha? Maana umekuja nyumbani kwangu kisha unanifokea. Mimi sijui lolote. Niambie unamaanisha kitu gani?
Aha. Unajizima akili, si ndio? Unajitoa akili. Nyinyi ndio mnasababisha mnaipa lawama TANESCO kusema umekata. Wewe hujakata. Wewe una akili timamu, haijakatika hata fuse moja kichwani mwako. Sasa kwa taarifa yako, ule ushenzi unaofanya wewe na mke wangu, kama mlijua ni siri sintoujua. Sasa kwa taarifa yenu nishaujua. Kama mliamua kuufunika, mimi nishafunuliwa.
Mwenyekiti, nimekushika mkono nimekuleta hapa, nina maana hii. Sikupenda kabisa mke wangu asikia unayoongea, itakuwa sio busara. Hebu mwenyekiti niweke wazi, kuna kipi kilichokuwa kimekukuta? Ili nami nijue, maana sina ninachojua kabisa.
We, acha ujinga wako. Unajua hamna kitu kinachouma kama ukija kugundua rafiki yako kipenzi unayempenda uliyomchagua katika moyo wako anakuzunguka kwa mkeo. Nataka nikwambie kitu. Mimi nilikuwa na mazingira ambayo yananisumbua katika mwili wangu. Nilitoka na mke wangu tukaenda sehemu. Kwa jinsi alivyokuwa nakuchambua, nimeona kabisa kivyo vyote lazima wewe na mke wangu mnatoka, mnanichiti, mna mahusiano. Kwa sababu haiwezekani mke wangu akujue kiundani zaidi kuliko hata ninavyokujua mimi rafiki yako. Anajua mpaka nyeti yako. Tena anaichagua kabisa na kuniambia hii ni ya Baba Gudi, naijua. Baba Gudi ni nani hapa kijijini kama sio wewe? Kuna Baba Gudi mwingine hapa?
Hapana, hakuna baba Gudi mwingine zaidi ya mimi. Lakini hayo unayoongea sasa kwangu mimi ni mageni. Mwenyekiti, hebu basi niweke wazi ili niweze kuelewa, maana sielewi.
Uelewi? Sasa utaelewa. Sio unataka kuelewa? Sasa utaelewa. Wewe si umelianzisha? Mimi nakwambiaje, kwa hii ndima ulioianzisha, ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Kwa mweka yai.
Mkuu, kuna mtu amejichanganya.
Unajua mimi sipendi dharau, ila huyu kaleta dharau. Sasa mwache akae ndani ili ale unga, na sio yeye tu, hata kwa yoyote mwingine. Nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupe. Najua hujakuwepo kwenye kikao, ila kila kitu ambacho kimejiri kwenye kikao nadhani unakifahamu. Sasa sikia, yule binti ya Tuju ameniletea dharau kubwa sana. Sasa nataka nimuoneshe mimi ni nani, na hiyo kazi ya kujua mimi ni nani nataka uifanye wewe. Sitaki kumuona kabisa kwenye uso wa dunia. Na kuamini na wewe niamini, na kuheshimu na wewe niheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima.
Nimelipokea mkuu, ila samani sana mkubwa wangu. Hakuna adhabu ndogo ndogo ambayo unaweza ukampa, kwa sababu hili ndio kosa lake la kwanza mkuu.
Namaanisha hakuna adhabu nyingine, ni alama X. Huyu ni kufa tu. Sasa hiyo kazi weifanye, na nyama yake inatakiwa iliwe. Unachotaka mimi tu maini, figo, filigisi na utumbo. Hiyo ndio mboga ambayo mimi naipenda. Vingine vyote takula nyie.
Kiukweli amebadilika sana na sijui hata nifanye nini, na ndio maana nimekuja kwako kama mshauri wangu na pia kiongozi wangu, na wewe pia ni mwanamke mwenzangu. Sielewi nifanye nini.
Ina maana hakuna mtu mwingine anayemtegemea zaidi ya yule.
Hakuna, na ndio maana umeniona nilikuwa namlea kwa muda wote.
Nimekuuliza hivyo na maana. Sheria na kanuni zetu inatakiwa damu inayozunguka. Awe dada yako au kaka yako, awe mama yako au baba yako.
Hao wote mimi nilishawatoa, nilikuwa namtegemea ni yeye tu. Sijui nitafanyaje.
Bado sio shida. Uzuri wa chama chetu tunaruhusu kutoa mume zaidi ya mmoja. Na hata kama hujafunga naye ndoa, ukishiriki naye tendo tu, si tunahesabia ni mume wako. Kwa hiyo akili kichwani kwako, maana katika hiki kijiji kuna migoigoi kibao.
Mume wangu, hebu subiri kwanza. Mume wangu, sasa mbona unifanyia hivyo? Chakula tayari nishakuandalia pale chini. Ungekaa ule ili uende huko unapoenda kwenye safari zako.
Usijali mke wangu, nitakula wakati wote, ila kuna masuala muhimu naenda kushughulikia. Nikirudi nitakula, maana hili jambo naenda kulifuata huku ni muhimu zaidi. Mimi nitakula wakati wote hapa nyumbani. Sawa?
Sawa mume wangu.
Asante.
Melisiana, mbona wewe unajiona kwini sana katika hiki kijiji? Kila siku miwa kulia kwako, yaani swala lile lile tu, mapenzi. Melisiana, nisikilize basi, tambua kuwa mimi nakupenda. Kwani shida nini? Kama pesa zipo unapata, kama mashamba yapo, amini kabisa mimi nakupenda. Hebu jaribu kuweka wepesi kwenye hili jambo basi, ili na mimi niishi kwa amani katika huu mtaa na hiki kijiji. Kila siku mimi naongea na wewe lakini kunielewa haunielewi. Kwani shida nini eti? Hebu zungumza shida yako, huenda tunaweza tukaitatua ili na mimi niishi kwa amani.
Kashaingia kwenye 18 zangu huyu mbwa huyu. Acha nimfanyie kazi. Mwenduku, shida sio pesa na shida sio mashamba wala mali ulizokuwa nazo. Nahitaji mwanaume aliyokuwepo sahihi, yaani namaanisha mwanaume mwenye upendo wa dhati. Sihitaji mwanaume kunichezea na kuniacha. Na isitoshe, wewe umeoa na una mkeo, unanihitaji mimi kimapenzi. Sina maanisha unataka kunichezea afu na kuniacha. Akirudi mkeo, inamaanisha mimi basi, si ndio?
Melisiana, kwanza nikutoe hofu kwenye hili jambo. Wewe hautaji sana kujali kuhusu swala la mke wangu, ila wewe unachotakiwa kukifanya, wewe uingie kwenye mahusiano yangu mimi, alafu uone naishi vipi mimi na wewe. Kama kuhusu ndoa, hiyo ni mipango tu. Isitoshe, kwa sisi Waislamu tunaruhusiwa kuoa wanawake mpaka wanne. Hasa ugumu kwako uko wapi? Fanya wepesi basi na mimi niishi kwa amani. Nakupenda sana Melisiana, tena sana. Natamani uwe mke wangu wa pili. Kama huyo wa kwanza hajarudi, basi wewe utakuwa wa kwanza.
Nimeshakwambia mimi sihitaji pesa kutoka kwako, ila nahitaji mapenzi ya ukweli na ya dhati. Na kama unaniahidi mapenzi ya ukweli, basi kwa huu muda naomba niache nikafikirie. Nitakuletea jibu ambalo litakufurahisha.
Vipi ile dawa ambayo nimekupa mumeo kajifusha?
Na kwa maelekezo aliyotugea kwamba ajifushe mara mbili, tulivyofika tu amejifusha mara moja. Kwa hiyo bado mara moja tu. Vipi mkuu? Kuna shida?
Shida ipo.
Shida gani mkuu?
Nimekosea. Ile dawa nilokupa sio la kumaliza tatizo la mumeo. Ile dawa nilokupa